Ile siku ambayo wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, siku ambayo wenyewe wanaamini wanaenda kuandika historia kwa zaidi ya miaka 25 kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni siku ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. Mchezo wa kwanza Young Africans alipata ushindi wa goli 2-0. Leo anahitaji kuendeleza kile ambacho alikianza kule Kigali, Rwanda, na kujihakikishia nafasi yake ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Tayari timu tatu zimeshafuzu hatua ya makundi. Jwaneng Galaxy ambao walimtoa Simba jana wamemtoa Orlando Pirates, lakini Pyramids ya Fiston Mayele tayari imeshafuzu makundi bila kumsahau Al Ahly. Mbele yangu ni mashabiki wa Young Africans ambao wamekula vinjunga na mguu unang'aa kweli kweli, wamekuja kuanikiza siku yao. Leo ni siku ya Aziz Ki, Aziz Day. Tutazungumza nao wanajisikiaje. Yuko mzee wangu ameshika ufunguo, lakini yuko Kura Boy ambaye na yeye amekunja kinjunga chake tayari kwa kuwashabikia wananchi. Mimi naenda kuzungumza nao tuwasikie wanasema vipi. Ase kaka, mambo vipi?
Bana, mambo fresh mwanangu, niambie.
Mambo yanaenda?
Mdogo mdogo mwanangu, mambo yanaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu mpaka tumekuja hapa, basi ujue mambo yanaenda ya.
Naona kinjunga nini, kila kitu kiko sawa.
Dah mwanangu, huu unazifu sio kinjunga, sababu kinjunga kingeisha huu. Huu ni unazifu ambao tuna enjoy wana Yanga. Yaani kuna vitu wanafanya ili mradi kutugea ile unene fulani hivi kwa haraka haraka. Si unaona hapa? Hapa tuna enjoy sana wana Yanga, ni kidei.
Kwa wananchi mnavimba.
Tunavimba na tunatamba na tuna haki ya kuvimba na kutamba. Kwanza timu yetu inafanya vizuri. Unajua haya hayapatikani kama timu haifanyi vizuri. Lakini ukiona tunafanya hivi kwa sababu timu inafanya vizuri, na ndio maana haya yote yanakuja. Kama timu yako mbovu, huwezi kumwambia mtu akunje kinjunga akakunja. Yeah.
Bwana, kwa hiyo unaamini kila kitu kiko sawa kabisa?
Kila kitu kipo sawa. Yaani kuhusu mchezo wa leo kila kitu kipo sawa. Management imeandaa kila kitu, technical bench imefanya kila kazi, show itakuwa mzuri, show itafurahisha. Wanayanga wote leo tutatoka tukiwa tunafurahi sana. Tulienda kuharibu Rwanda, leo tumekuja hapa Chamazi kumalizia mguu wa pili kuingia group stage. Yeah.
Mzee wangu unaona unapasha pasha. Kwanza mguu mzee wangu umenikosha. Guli na ng'aa hilo. Limekula mafuta eh? Kwema?
Kwema, salama kabisa.
Salama? Naona ufunguo huu hapa. Unamaanisha nini?
Ufunguo wa miaka 25 tulikuwa tunautafuta, nimeupata mimi hapa.
Ah bwana, unanipiga.
Ndio huu.
Sasa tunakuja hapa.
Ndio ufunguo nimeupata huu.
Mnaenda kumaliza?
Sisi kwa mashabiki wa Yanga, kwanza naitwa Chacha, nimetokea Mwananyamala. Kwa mashabiki wa Yanga sisi tunadaiwa. Yaani sisi tunaongozwa goli 2. Sisi leo tunapindua meza, tunampiga goli zake 2, tunamrudishia, alafu tunatafuta la kufuzu. Yaani sisi hapa mashabiki wote wa Yanga tuliokuja hapa na watakaokuwa wanakuja kuendelea kuja, sisi Yanga tumefungwa goli 2.
Ah bwana.
Mpaka dakika hii tumefungwa goli 2, tunatakiwa tuchomoe leo. Zile 2 ni za kwao.
Ah ah.
Yaani zile 2 tumeziacha Rwanda. Sisi tunawadai wachezaji wa Yanga goli hawajafunga.
Sasa mzee wangu kwa unaniambia nini sasa?
Tunampiga yule 4.
Ngapi? Ah bwana.
4.
Ah bwana.
Aziz Ki ana goli 2 na assist 2, jumla goli ngapi?
Ah ah ah.
Aziz Ki ana goli 2 na assist 2.
Ah ah.
Maana imetokea kwa yule yule jamaa Maxi, tulimchukulia siku yake akapiga 2 na akatoa assist 2. Leo ana 2 na assist 2.
Lakini El Merreikh ni wagumu hao, wababe, wazoefu.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Na Mungu alishaweka ugumu kwenu.
Kwa nani? Alikula ajala.
Eh?
Mzee, yani mwenye mji atakula tu lakini atachelewa. Mimi hapa nilipo chakula changu hata nikifika saa 6 nakikuta kwenye hotpot.
Kipo sawa.
Kipo fresh.
Wapinzani wenu kesho wako uwanjani.
Mimi nawaombea. Yaani mimi nawaombea washinde.
Heri ishari. Ah.
Ila kwenye kundi tupango pamoja. Tupange timu tatu. Mimi naomba tupange timu tatu. Timu ya Mayele, timu yetu sisi Yanga na timu ya Simba. Kwa kundi hili.
Ah bwana.
Yule Mayele alikuwa anatetemeka kwa Mkapa, aje kwa Mkapa tena kama atatetemeka Yanga hii.
Ah bwana.
Yaani yule Mayele tunamtaka na Simba kwenye kundi letu.
Kwa mnamtaka Mayele. Alafu sasa kundi hilo hilo akae na Nabi kwa sababu kundi moja linakuwa na timu nne.
Nabi, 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 Nabi kama Mungu atamsaidia afuzu aje.
Leo anacheza na Atodi Usail.
Kama akifuzu aje Nabi, aje Mayele na aje na Simba.
Kwa hiyo tuseme kundi lile akae Yanga, Pyramids ya Mayele, lakini akae Simba, akae na FAR Rabat ya Nabi.
Na huku kuna Morrison kwenye Nabi kwa.
Sasa mtapenya kweli hapo?
Sisi tunawataka hao.
Ah bwana.
Sisi tunawataka hao Nabi, Mayele na Simba tuwe kundi hili.
Ah, unanitisha mzee wangu.
Utaogopa?
No, nimeshaogopa mimi.
Inabidi uogope. Unaona msuli huu? Huu msuli wa Aziz Ki kaniazima tu kwa muda.
Alafu umeng'aa kwanza una mafuta kama Azizi.
Huu unamrudishia.
Sasa mzee wangu mbona sasa uzi ujala
Mimi sio kwamba kula uzi.
Mimi ni Yanga lialia, maana hapa nilipo nimeacha nguo zangu Tegeta. Hebu jiulize narudije hapa bila ushindi, kwa sababu mimi siwezi kuondoka hapa bila ushindi.
Sasa inakuwaje sasa kama hamjapata ushindi?
Haiwezi kuwa.
Eh?
Haiwezi kuwa.
Inaweza ikatokea wakakaza.
Haitokei, isipotokea. Haitokei.
Eh?
Haitokei.
Mna uhakika huo?
Uhakika tunao. Tunao sisi. Unaona uwanja huu? Huu uwanja toka Yanga aanze kuutumia kama uwanja wa nyumbani, katoa sare mwaka gani? Hebu nikumbushe mwandishi wa habari, kama huu uwanja wa Chamazi toka Yanga utumie kama uwanja wa nyumbani, katoa sare lini? Nakupa 10,000.
Kwa hapo unaniambia hata kama akija Mamelodi.
Sio Mamelodi. Aje Barcelona uwanja huu afi, anakufa.
Mzee wangu.
Kule anaweza katoka kule. Wao wamesio uwanja wameuloga sana wale.
Ila hapa Chamazi
Uwanja wetu. Hivyo tumemwambia rais wetu aununue uwanja huu.
hela zipo?
Tupo.
Eh?
Tupo.
JSM hela ipo?
Imejaa.
Ana uwezo kununua Chamazi?
Hata na timu yenyewe.
Mzee wangu.
Faisal ameomba kabisa arudi, tumemkatalia.
We bwana, unanipiga maneno ujue.
Tunakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Unanipiga maneno mzee wangu.
Faisal yupo leo uwanjani anaangalia.
Eh?
Kweli.
Kwa hiyo Faisal amekosa historia.
Amekosa kila kitu.
Alipishana na Yanga kucheza fainali, akapisha.
Amepishana makombe. Na kuuliza swali la mwisho.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu fainali ya klabu bingwa ni nyumbani na ugenini au ni moja?
Ni nyumbani na ugenini.
Je, Yanga ataanzia nyumbani ugenini?
Wewe bwana. Mnafika sasa huko.
Nakuuliza, wewe acha tunafika. Nakuuliza unijibu ninavyokuuliza. Mwaka huu Yanga ataanzia ugenini ataanzia nyumbani?
Hebu niambie wewe sasa, nipenyeze wewe mnaanzia wapi?
Mwaka huu mwaka jana tumeanzia ugenini. Yaani tumeanzia nyumbani. Mwaka huu tunaanzia ugenini, tushakuwa wakubwa.
Ujue kuna Wydad kule.
Wydad ni nani?
Kuna Al Ahly kule.
Kwa Simba, sio kwa Yanga. Sio kwa Yanga hii. Kwa Yanga mchezaji hana mchezaji asiyojulikana. Unamjua mchezaji asiyojulikana?
Pale Yanga. Wote wanajulikana.
Mchezaji asiyojulikana. Wewe nikwambia Max anacheza namba ngapi unajua? Anajua anacheza. Yule hata kipa anadaka. Na leo mwalimu tumemuomba muweke kipa yule.
Pacome vipi sasa Pacome?
Usitaje.
Sasa nimtaje nani sasa?
Watajing'ata. Wewe sema Yanga ni hatari. Yanga ni hatari mzee.
Yao.
Yaani usitaje, wataumia kule. Yanga ni hatari.
Akina nani sasa?
Hawa wapinzani.
Kwa sasa mzee wangu tumalize vipi sasa leo? Ngapi?
4.
Umeshaniambia 4.
4.
Umezishikilia mzee wangu?
Nikutajie Aziz Ki 2, Max 1 na Mzize 1.
Ndio. Ndio.
Tayari.
Kennedy vipi?
Assist Kennedy afunge.
Leo apumzike kwanza.
Atacheza lakini hatafunga. Ila Mzize yule mtoto anatupia.
Bwana mzee wangu shukrani sana.
Asante sana.
Kila laheri.
Na wewe pia.
Lakini usinitoroke baadaye.
Mimi niko pamoja na wewe.
Maana
Wewe ukitoka tu simama pale utaniona.
ikapigwa ndo ikapapa imo mzee wangu, natafuta haupo.
Hakuna. Sio Chamazi. Kwa Mkapa nakubali.
Wale jamaa walisema wamekuja kubadilisha leo.
Wapi? Kwanza toka tuwafunge shehe kwenda kwao.
Hapa Chamazi.
Hata nguo hawajai kufua. Yaani hata nguo zile hawajai kubadilisha jezi zile. Wanavaa mpaka leo.
Ya ndani hayo unaniambia ujue.
Ha?
Ya ndani hayo, yani ya ndani unaniibia ambayo siyajui.
Hawajai kuondoka kwao. Wanakaa pale kwetu tulikuwa tunawalisha pale.
Mna shughuli nyinyi.
Tuna shughuli. Hivi mtoto mlishe wao afa kupige. Sisi tulikuwa tunamlisha wao wale.
Haiwezekani.
Wale wana vita njaa kubwa. Sisi ndio tulikuwa tunawapa chakula.
Bwana. Kwa hiyo kumbe mmeshindwa kwa sababu mlikuwa mnawalisha.
Tutapiga hivyo hivyo. Sisi tutakupiga una njaa, tutakupiga una shibe. Yanga inakufunga kwa vyovyote vile unavyotaka yeye.
We bwana.
Basi tumemaliza.
Shukrani sana mzee wangu. Kila la heri.
Nashukuru sana jamani.
Huyu alikuwa ni shabiki wa Young Africans ambaye nimezungumza naye hapa kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo kati ya Young Africans dhidi ya El Merreikh. Mchezo ni majira ya saa 1 kamili hapa Chamazi Complex. Rick Media tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea yote ambayo yatajiri hapa Chamazi. Bana, shukrani sana, zidi kuifuatilia Rick Media.